Asante sana wa Kenya. Mungu awabariki sana na watendee mambo mema. Majina yangu ni Reverend Simon Njoroge Mutugu na nimeokoka. Kristo Yesu ni Bwana. Amenilinda mimi na amenihifadhi kwa wema wake, kwa hivyo ninamshukuru na ninamuinua sababu ni Mungu. Leo ni Monday na amekuwa nasi siku nzima, na ninamshukuru sababu ya kutulinda na kutushikilia kama Kenya, kama kanisa. Lazima tushukuru Mungu kuona tuko hai, kuona tumepumua, wale ambao tumejaliwa kupumua na kuwa na uhai, tunafaa tukusema ni asante kwa Mungu na kumuinua na kuambia Mungu azidi kutupa nguvu ya kumhudumia zaidi. Ni Mungu mwema. Nataka tuongee jioni ya leo kuhusu mambo iko hapa, ambao pia ni mambo ya muhimu kuongewa ndani ya hiyo kitabu unaona hapo. Hiyo ni Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 9 na mstari wa 7 ndio nataka tuguzie. Samueli wa kwanza 7 na mstari Samueli wa kwanza 9, Samueli wa kwanza 9 na mstari ambao ni mstari wa 7. Nataka tuongee mambo sababu ni ya muhimu kuongea. Na ni ya muhimu ndani ya huduma, na tutabarikiwa sana wa Kenya, na Mungu atatenda mambo mema pamoja na kanisani lake. Ni sababu kama Wakenya lazima tujue ni nini Mungu anataka na sisi na kazi yako. Okay, katika hii dunia kazi ya mchungaji ni gani? Kazi ya kuhani ni gani? Kazi ya bishop, kazi ya mareverend, hao wote ni mapasta. Na haswa mimi naongea wenye wamebaki katika ulimwengu wa kweli na roho, walio na kweli na roho, ambao wamejifunga mshipi wa ukweli, ambao wanajua nini wanafanya kwa gospel. Hao ndio naongelea. Kwa nini wako? Kwa nini wako hai? Kwa nini Mungu atupe watumishi? Kwa nini Mungu atupe watu na amwagilie mafuta? Kwa nini atume Musa Misri na akamwambia kama Mungu aende huko atoe Wanaisraeli kwa shida? Kwa nini akafanya hiyo kazi yote? Kwa nini anamwagilia anafanya Samueli munabii na anafanya amwagilie Saulu mafuta hayo mfalme na akapigania Israeli ama akaangamiza Waamaleki? Kwa nini tuwe na mafuta? Kwa nini tuwe na hawa watu? Kwa nini tuwe na wachungaji? Kwa nini tuwe na wao area zetu? Kwa nini tuwe nao kila Sunday, wengine katikati mwa wiki kama hapa kwetu? Kwa nini tuwe na hao watu? Kwa nini Mungu awaachilie? Mungu nataka nikuambie aliwaachilia na sababu njema, na watumishi wako hapa duniani na sababu njema, na hakuna mahali wanapelekwa na yote ule. Hapana, watumishi ni wa Mungu, na ambaye ako na mwito wa Mungu ameitwa na Jehova, hakuna lingine, ni atumikie Mungu bila shida, bila uoga, na mambo yote na itazidi kuwa mazuri na itazidi kuwa mema. Kwa hivyo nataka tuingie kwa neno hilo, na kabla tuliingie tuliombee, kabla tuliingie ndani tuliombee, hiyo likutusaidie na lisaidie maisha yetu. Ngoja tuombe sababu ya hiyo neno. Jehova, nakushukuru sababu wewe ni Mungu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Unatupenda, unatujali, kuona tuko hai sababu yako Mwokozi. Na kushukuru sababu ya watu wako hapa Kenya na ulimwengu, kanisa lako Jehova pia, ambao kuna neno naenda kuachilia kupitia wewe kunitumia Jehova Jire. Naomba linapofikia watu wako, wakati litafikia watu wakapone, wakainuliwe, walio na maisha magumu ambao Mwokozi wanahitaji neema ya hii neno, wakapone na wakainuliwe Jehova Jire. Nimetangaza kibali, amani na breakthrough. Walio chini wakainuke katika roho zao na wakafufuliwe maishani mwao na wewe Jehova, na mambo yao ikazidi kuwa mazuri. Nimekamea roho zote baya kisatani, kiroho za uchawi na uganga, iende kuzimu kwa Jehova yake Jehova kule kujeke jehanamu. Nimetangaza mwangaza, amani Jehova, na nimetangaza breakthrough. In the name of Jesus I pray and I believe. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Maandiko inasema pale Samueli wa kwanza 9 mstari wa 7 ya kwamba ndipo Saulu akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda tumpelekee mtu huyo kitu gani? Maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu. Tuna nini sasa? Tuna nini sisi? Tuna nini sisi? Hiyo ni mstari wa 7. Samueli wa kwanza 9:7 inasema huu ni Saulu, na wakati umefika wake na Jehova. Yaani Saulu alikuwa ameandaliwa na akaambiwa na Mungu, siku 3 zijazo, toka leo siku 3 zijazo, Na siku 3 zijazo nitakutumia mtu ambaye ni Saulu. Samueli ndiye anaambiwa hiyo maneno na Mungu, nitakutumia Saulu kwako wewe, na atakapokuja wewe umumwagilie mafuta. Ukimumwagilia mafuta, maandiko inasema ya kwamba punda za baba yake zilikuwa zimepotea na zilikuwa hazipatikani. Mungu alikuwa na kusudi jema, zile punda zipotee, sikose kuonekana, ndio Saulu aweze kupata mzigo wa kwenda kutimiza venye Samueli alikuwa ameambia Mungu ya kwamba nitakuletea Saulu naye utamumwagilia mafuta ya mfalme, kwa maana anaenda kupigana na anaenda vitani. Maandiko inasema ya kwamba walipokuwa wanajiandaa kwenda kwa kina Samueli, wakaulizana na mtu wake wa kazi, kama tukienda kule, sababu tutaenda, tutampelekea huyo kitu gani mtu wa Mungu? Yaani Samueli mnabii wa Mungu, tutampelekea nini? Maana chakula kimekwisha katika mahali tuko, kimekwisha vyomboni mwetu. Hiyo ni kumaanisha hivi, na hapa Wakenya mnisikiliza, sababu Mungu anapenda Kenya na anapenda pia iende mbali, na sio tu kwa mambo yenye tunafikiria tu, hata kwa utumishi wake Mungu, sababu kanisa nchi bila kanisa zimesimama vizuri, unakuta ni shida kubwa. Kuna kanisa isiposimama vizuri, kuomba ni shida. Watu wakilialia tu mashida mashida kila wakati, unakuta maombi hata waombi. Unakuta watu wote wanarauka asubuhi na mapema saa 10, saa 11 mpaka wamama wanaelekea kwa vibarua tofauti tofauti bila hata kuomba, ni sababu ya kufinyiliwa na maisha. Nataka kusema namna gani? Tunapoenda kwa watumishi wa Mungu ama tunapofikiria kwenda kwa watumishi wa Mungu, maandiko inasema pale wao wenyewe walijiuliza wenyewe, Saulu na mtumishi wake, tukienda kule, sababu tutaenda, tutabeba kitu gani kwa ule mtu? Na makusudi jambo kubwa ndio waende pale. 8 inasema yule mtumishi akajibu Saulu akasema, tazama, mkononi mwangu nina robo ya shekeli, nina robo shekeli ya fedha, nitampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo, atuambie njia yetu. Listen here Kenyans and the church. Tukienda kule hatutaenda mikono mitupu, chakula kimeisha katika vyombo vyetu, lakini hapa niko na sekeli ya 4 ama niko na sekeli ya fedha mfukoni. Na maana nasema ya kwamba ile sekeli wakasema hii ndio tutaenda nayo, ndio sababu kubwa ni waende waabiriwe mahali punda za baba yao zimepotelea. Usiku wa leo, sababu ni usiku, nataka nikuambie mtu wa Mungu, mnaweza kuwa mmepoteza mambo mingi sana kwenu, mmepoteza kazi, mmepoteza watu wanakufa ovyo ovyo, mmepoteza biashara, okay, mmepoteza boma kwenu tu ni madivorce na mali separation, mmepoteza, mmepoteza, mmepoteza. Nataka niseme namna gani? Wale watu makusudi kubwa ilikuwa waende ndio wakaabiriwe njia yao haswa ya kwenye punda ziko na zimepotelea. Nataka niseme aje usiku wa leo, kuna mambo inapoteaga maishani mwa mtu. Unaweza kuwa umeoa, uko na bibi na uko wewe ni bwana na uko na bibi, na mko na familia mmepewa na Jehova, na hiyo familia unapoenda unakuta ya kwamba haiendelei vizuri, hata watoto hakuna. Kwanza nyakati hizi wa Kenya mjihadhari, kuna pepo na roho inaruhusiwa wazee na mabibi za wengine. Unakuta ya kwamba kuna roho imerushwa, boma haipatikani, mtoto na haipatikani na haipatikani. Unakuta kuna anga imesimama ama kuna roho imesimama, ile boma haipati watoto. Sasa unakuta kuna teknoloji, na hii teknoloji lazima tuombee teknoloji, watu wa Mungu, tuombee teknoloji kabisa, tusiombee usiku na mchana. Why? Ng'ombe zina watu wanakula nyama, wanakuja kuambiwa finally wako na magonjwa mabaya, cancer, whatever whatever. Ni sababu hata kama teknoloji iko, ni kweli iko na ni lazima hekima izidi kiwerevu na hekima hii Mungu anasema siku za mwisho itaongezeka zaidi. Chenye nasema ni tuombe Mungu kabisa. Chenye nasema ni tumuombe Mungu kabisa, sababu kuna njia lazima ipatikane maishani mwa watu, njia ya uponyaji, njia ya kuenea, njia ya kubarikiwa, njia ya kupata hiyo mtoto ambaye huna. Na mimi nimeikosa mtoto, na ninasema hivi sababu ninajua nimeikosa mtoto. Na watu siku hizi inafika level nyingine, unakuta mtu amekosa mtoto, anafika mahali anafikiria tu mambo ya machini, venye ataenda machini mfanye mfanye mfanye, finally apate mtoto. Ni njia tu njema, sababu wakati huu itakupa mtoto. Lakini ngoja nikwambie, ni vyema anga kufunguliwa, sababu ile roho inakusumbua leo inaweza kuja kusumbua watoto wako kesho.
Inaweza kuja kuwasumbua kesho, sababu pengine ni dhambi ilifanywa familiani mwenu, pengine kuna laana fulani, pengine kuna mtu aliamua ukifanya harusi ya kwamba nitakuletea zawadi, ama akakuletea zawadi na akaamua mtazaa na bibi yako. Nasema namna hii, ati wanapeleka kitu kwa Samueli na wakabeba kitu, chakula ikiwa imeisha, ndio waende wakaabiriwe na Mungu ama na mnabii, kupitia mnabii Mungu akawaabirie zile punda ama mali yao imepotelea kona gani, njia ni gani watapitia ndio wakapata zile punda. Maandiko inasema wakaulizana tutabeba nini? Kwa hivyo Wakenya lazima tujifunze kitu moja, chakula sikimeisha kabisa, hakuna. Watumishi wa Kenya mahali tumefika hawahitaji shopping kabisa, na siongei hivyo kwa ubaya. Mahali tumefika wachungaji hawahitaji shopping, manabii wahitaji shopping, apostles level kama mimi ama bishop mwingine hauhitaji shopping kuletewa na washirika. Mahali tumefika kama Kenya, tumekuwa na wachungaji wengi sana, wameikuja Kenya wakafaidi nchi ya Kenya, wakapeana neno mpaka mambo ikabadilika sana. Nataka niseme hivi, Wakenya mahali tumefika, ngoja nikuambie, kama kuna njia unataka kujua, either ya uponyaji, either ya biashara, wewe umeweka biashara 7, 9, 10, zote zikianguka, na hata ya 11 unataka tu kuamuka ukaanzie. Kwanza enda utafute njia, na njia iko ndani ya madhabahu. Madhabahu ndipo unakutaga akina Eli, ndipo unakutaga akina Samueli, ndio unakutaga akina Reverend Njoroge, ndio unakutaga akina whoever, akina huyo, akina huyo ambao wako na kweli na roho. They are there. Elijah aliambiwa hata kama wengi wamejichanganya, sijakosa kujibakishia wangu. Kwa hivyo usiku wa leo nataka niambie Wakenya hivi, unajua ukileta shopping na uzoee, utazidi kuvuna shopping. Upandacho utavuna. Si upande uka tu kwa madhabahu, siku hizi mahali tumefika, ama masukari ama nini. Pelekea mtu wa Mungu fedha. Si tumeambiwa tunaenda kuuliza njia. Tukienda sababu tutaenda, tutapelekea huyo mtu wa Mungu kitu gani? Chakula kikaisha kwa nyumba. Ufai kuchukua unga kwa kabati, uchukue sukari kwa kabati. Sisemi usipeleke kwingine, kwingine peleka. Si kuna watu wengi sana wanahitaji kusaidiwa na kuangaliwa. Ni wengi sana hii dunia. Tuko na mama yatima kwingine, tuko na mababa yatima, tuko na watoto ambao ni yatima. Okay, tuko na mama wajane, niseme namna hiyo, tuko na wazee wajane, ni tuko na ndio wanaitwa single mothers, tuna single fathers, tuna watoto ambao wameachwa na wazazi. Kuna kwingi sana kwa kupeleka mahali ingine na ingine, lakini tunapofika kanisani, nataka niseme hivi, Samuel Saulu ndio waende kwa mtumishi wa Mungu. Maandiko inasema chakula kikakwisha kwa ndani za nyumba zao, ikaisha kwa hiyo kaba, ikaisha chakula, hata ilikuwa imepikwa ikaisha kabisa. Na ilipoisha, Mungu hakuwanyima shekeli, hakuwanyima pesa, hakuwanyima ibada ya bahasha, hakuwanyima kitu, aliwapea kitu ya kwenda kuona mtu wa Mungu nayo. Nami nataka nikueleze usiku wa leo, kama wale walipeleka ndio waabiriwe njia, na ni kweli ilipatikana. Ukisoma hapo kutoka 8 ukielekea chini utaona venye Saulu aliambiwa, na akaambiwa utakuta manabii na hapo na utakuta wakiomba na wakifanya wakisifu, utasifu, utaongea na lugha kama wao. Hiyo maandiko yote iko hapo na hiyo mambo yote iko hapo, lakini usiku wa leo nataka niseme, waliulizana tutabeba nini na chakula kimekwisha. Wakasema, mtumishi akasema niko na sekeli hapa, aina ya pesa, tutamtumikia, tutampelekea mtu wa Mungu atuabirie punda za baba zetu mahali imepotelea. Usiku wa leo nataka ile njia ambao imekosekana muda mrefu kwako uipate, njia ambayo imekosekana kwa boma yenu muda mrefu sana uipate, ile uponyaji ambao mnahitaji kupata ipatikane. Wewe ambao una mtoto muda mrefu sana, kabla uende na huko unataka kuenda kwa machini na nini, natangaza ujiinulie maibada mingi sana, ujiinulie maibada mingi sana. Kwa hiyo hiyo mahubiri yetu hapo, ukiangalia ndani ya YouTube kuna kwingi sana, utaona hizo namba za simu hapo, hata za banki utaziona pale. Maana nasema tutaenda na nini kule, ndio tuabiriwe njia yetu. Njia njema ya kuabiriwa njia ni kuinua maibada. Njia njema ya kuabiriwa njia ni kutoa masadaka. Njia njema ni kuenda kwa watumishi wa Mungu na heshima. Hapo unaenda kwa bishop wako bila heshima.
Wewe unaendaka kwa mtumishi wa Mungu bila heshima. Heshima sio kusema uende kunyenyekea hapo na mwili. Heshima ni kusema ujipange ukienda kwa mtumishi wa Mungu. Mungu hataki mambo mengi na wachungaji wenye wao Kenya, hataki mambo mengi na makuhani. Anasema wanapoenda kuonwa wachungaji, unapojua unasoma kanisa gani, unapojua unaenda kumuona mchungaji, unaenda kuona kuhani, unaenda kuona mnabii wa Mungu, hakikisha umebeba kitu, hakikisha umebeba sekeli ya fedha, hakikisha umejipanga vyema. Ukienda kule hakuna sababu usiabiriwe njia. Samueli aliambiwa na Mungu, after 3 days nitakuletea mtu ambaye anaitwa Saulo, umumwagilie mafuta awe mfalme. Nami nataka nikutabirie leo, si Monday, wachana leo, kesho ni Tuesday, Wednesday na Thursday. After 3 days ikiisha, kuna muujiza, kuna baraka, kuna pesa jiani, na sio pesa chache kwako, ni pesa nyingi. Kuna kuinuliwa, kuna kupanuliwa. Wewe ambaye mchungaji umekuwa kwa vita ndani ya kanisa yako, wewe ambao umekuwa kwa mambo mazito mazito kama mchungaji, wewe umekuwa katika mauzito katika kanisa, kusikia ni kama kuna inspection fulani, kama kuna kutika fulani, kutingika kumefika mwisho, na after 3 days mtu wa Mungu, kuna njia itafunguka. Wewe ambao ni mwaminifu kwa Mungu, wewe ambao unajiinulia kama ibada, wewe ambao unapenda Jehova. Maana inasema Saulo alikuwa amwagiliwa mafuta after 3 days na Samueli, na ikawa hivyo, na akamwagiliwa mafuta. Nami nakuambia after 3 days kuna mafuta inakukuta. After 3 days kutoka leo kuna baraka inakukuta, kuna kuinuliwa kuko njiani, kuna kupanuliwa kuko njiani, kuna baraka nyingi ambazo ziko njiani. After 3 days Mungu anakuja kukuinua, Mungu anakuja kukubariki, kukupeleka hiyo level ingine. Wewe ni mchungaji, umeitamani na umeitamani kabisa na umebaki katika ulimwengu wa Mungu ukiwa na kweli na roho. Umeitamani kwenda kwa television ukahubiri, umeitamani kuwa live hata wewe. Pokea kuwa live in the name of Jesus. Pokea kubarikiwa katika Yesu Kristo. Maandiko inasema ya kwamba 3 days ati ya kwamba kuna mambo itabadilika maishani mwa Saulu na atamwagiliwa mafuta na atakuwa mfalme. Kwa hivyo wewe mtu wa Mungu, after 3 days kutoka leo, nimesema kutoka dakika hii, leo ni Monday, kesho ni Tuesday, Wednesday na Thursday. Friday kuna muujiza wa ajabu maishani mwako. Friday kuna kupona kwa ajabu. Friday kuna kupokea pesa nyingi. Friday kuna kwenda live kwa television. Wewe Friday kuna kwenda YouTube ambao hujaingia YouTube. Wewe Friday kuna kwenda kwa Facebook kuhubiri habari njema. Wewe utapata mtoto Friday. Wewe utapata biashara ya ajabu Friday. Wewe boma yako ilibomoka, itarudi Friday. Itarudi Friday. Wewe ambao maisha yako imesambaratishwa na shetani, usijali tena, itarudi Friday. Wewe ambao wako kuna kumeirishwa roho ya separation na divorce, inaisha Friday. Kuna kitu Mungu atatenda. Wewe ukiamini na uamini mambo ya Kijehova, na uchukue namba yako na ukubali kujiinulia maibada, uchukue hiyo simu yako na uende kwa M-Pesa, ukubali tu kujiinulia maibada, maibada ya masadaka, maibada ya mashukurani, maibada ya kuulizia njia, utaweza kubarikiwa. Hata mimi kama mchungaji Njoroge nahubiri katika kweli na roho, na ninajuanga ya kwamba kuna Mungu mbinguni mwenye kufanya tuinue maibada, na tunapoenda mbele zake na maibada mambo huwa inabadilika. Mimi nimeinyimwa mtoto na shetani akafunga njia zangu za kupata mtoto. Hata kama mimi ni mchungaji nilikuwa nimefungwa, ilibidi niinue maibada na ya masadaka na mapesa nikatoa kwa Mungu, maibada kali sana, mpaka Mungu akaonekana na mimi akanipa mtoto na njia ya maajabu sana. Usiku wa leo nataka nikwambie hivi, ukienda kulala ama ile masaa utafikiwa na hiyo ujumbe, nikwambie kitu moja, mtu wa Mungu, kutoka siku ya leo, hii ni Monday, hii ni Monday ambao ni tarehe 17 na ni Monday. Nataka nikuambie kitu moja ya kwamba Friday ijayo kuna muujiza. Friday ijayo ni tarehe 21, kuna muujiza ambao utakukuta wa ajabu sana, muujiza ambao hujaikutana nayo tena, pesa ambazo hujaikutana nazo tena, afya ambao hujaikutana nayo tena, kuinuliwa kwenye ambao hungedhani. Jesus is on the way. Mungu ako njiani kukuinua, ako njiani kukubariki na kutenda mambo mema kwenu nyumbani, kutenda mambo mema kwako, kwa familia yako. Watoto utalipia shule ya watu wasangae, watoto wako wataenda mpaka watasoma mpaka mahali unatakaga wasome na wafike. Nimetangaza baraka kwako sasa, nimetangaza kuinuliwa na nimetangaza breakthrough. Asante Jehova sababu ya kusikia na kufanya njia ya watu wengi ipatikane, ni sababu wewe ni Jehova. In the name of Jesus I pray and I believe. Mbarikiwe sana, tendee mambo mema tena zaidi. Amen, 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 amen.